Watu wangu ni aje? Kujeni tuende breakfast buffet hapa Stage Door Canteen. Hii restaurant iko Branson, Missouri. Yeah. Leo tunaenda kujibonda breko. So ukiingiaga hapa hivi mara mingi restaurants unapataga wameweka hiyo sign, "Please wait to be seated." So hapo my friend, unakaa hapo unangoja mpaka waiter anakuja kukuchukua, anakupeleka kwa kiti yako ukae chini. So buffet, by the way, buffet vile mnaijua buffet iko na kila aina. Kuna madrinks hapo hivo, kuna cereal, eh? Unaona hapo hivo kuna hii area ukitaka kutoast mkate, mabego, kuna tumananasi hapo hivo, alafu tu queen cake, unatuona uto tu queen cake hapo hivo zinaitwa muffin hapa. Muffin hizo ndo tunaziita queen cake. Alafu ndo hizi masahani za hizi manini za buffet zinakungoja. I think menu ya wanakuwaga na menu ingine lakini ya breko inakuwaga nusu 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 ya hizo vitu. So leo tunajibonda mtu wangu, leo ni mamkate, magrevi, mapotato, manini. Hey, wacha tujipakulie my friend, wacha tujipakulie my friend. So tunaanza na section 1. Section 1 tunakuja kupata ni ma pancakes. Hizi ndio wanaita pancakes za mayu. Unachukua moja mbili. By the way, mimi mara yangu ya fao kwenda buffet mtu wangu nilikuwa naekaga vitu nilieka vitu zinaangukaga kwa masahani, lakini ustaarabu inakuwaga usiweke chakula mingi. Ukiweka chakula mingi mtu wangu utaka mtu wa ocha. So ukiweka pancake alafu unaweka syrup. Hii syrup ni kama kahani, lakini ni kitu sweet tunawekanga juu ya pancake. So tunamiminia ka syrup, ka syrup kanakuwaga kazuri kanini. Pancake kukuliwa na syrup. Pancake syrup. Mupenda yangu by the way ikiwa na peanut butter, lakini restaurant hawakuagi na peanut butter. Tunaenda section 2. Section 2 hapa hizi zinaitwa sausage patties. Ingekuwa Kenya hapa tungekuwaga na tu smoky, tu Farmer's Choice, lakini hapa Oteto wana hizi hii sausage, hii ndio sausage yao inaitwa sausage patties. Alafu kuna ka bacon hapo hivyo. So tunachukua ka bacon tunaweka hapo. Unaona tunaweka tu na ka ustaarabu. Nini ningekuwa na manjaa alafu nilikuwa nimetoka Kenya sasa ningekuwa nimejaza plate. Lakini natakaga ustaarabu mtu wangu ndio watu wanaona kama we ni mwenyeji. Tunaenda hiyo section nyingine ya tumayai. So unaweka tumayai kidogo tu, ustaarabu hakuna nini. Juu unaweza rudia, unaweza rudia, unaweza rudia mtu wangu. Usikuje kujiaibisha mtu wangu, umejaza sahani na uko section 3 bana. Kuna zingine zinakuja. So tunaweka tumayai, alafu hiyo ni nyingine tunafika ni mapotato, mawaru. Mawaru kama kawaida. Hii restaurant lazima restaurant mingi by the way za Oteto zinakuwaga na mawaru breko. So unaweka maviazi tatu mtu wangu. Maviazi tatu. Watu wa Central wanauliza, tuongeze moja. Maviazi nne. Watu wa Central wanauliza supu iko wapi my friend? Hakuna supu, lakini kuna hii kitu inaitwa, hii ni gravy. Hii ni gravy. Hii ni gravy. Ukitaka gravy unaweka hapo gravy, alafu kuna utu tu scones. Utu tu scones. Nikamkate. So chukue kamoja ama unashikilia kamoja alafu pia na ka gravy. Juu nimeona hiyo mayai mtu wangu, unaona hiyo mayai vile wanaipika plain. Haina ladha kibao. So mupendaga saa ingine naeka ka gravy. Naeka ka gravy juu ya manini, juu ya mayai. So unachukua kijiko unachota gravy. Chukua kijiko unachota gravy. At least inapata mayai ipate kaladha. Watu wengi ufind kitu kiwa weird kuweka nini. Usually unakulaga gravy na ako kanini kamukate, lakini mimi napenda kuwekelea ka gravy juu ya tumayai, at least upatie tumayai ladha. Juu unaona hiyo mayai vile iko plain bana. So tushamaliza hivyo, unaona plate yangu ina ustaarabu. Sijajaza sana. Juu unajua nikitaka round 2 naweza rudi. Nikitaka round 2 naweza rudi. Alafu unachukua ka napkin Alafu twende tujibonde. Twende tujibonde. Hii ni season 1 mtu wangu. Hapa tutatoka kama tumeshiba. Hapa tunatoka kama tumeshiba. Unajua mabuffet ni eat as much as you can. Huwezi beba lakini unakula as much as you can. So nimeenda kukaa nikapata waiter ashaniletea ka coffee. Alafu wacha niende nikune, nichukue kinywaji sasa. Hapa hivi kuna nini, kuna bowls nikitaka serious. Kuna bowls nikitaka serious, lakini nilikuwa nimekujia nini? Mi nataka ka apple. So unaweza jiekea tu maji ama ujieke ka apple, ama saa ingine kuna ka orange juice, lakini nilikuwa nataka apple juice. So najiekea ka apple juice hapo hivyo, Na unaona orange juice ama maji iko hapo. Alafu niende hivyo. Lakini pia ukitaka cereal ndo hizo wako na cereal, Cocoa Puffs, Rice Krispies ama Captain Crunch. Na tubola hapo hivyo. Na ukitaka pia, ukitaka tu up ka hapo ndio wako ka hapo hapo. Lakini mimi nilikuwa nataka apple juice. Nikae chini. Buda ni kujibonda, ni kujibonda, ni kujibonda. Karibuni, karibuni. Nishajibonda tumayai, tumayai tumeisha. Alafu mawaru nimemaliza. Hiyo ndio waru ya 4 nimekula. Alafu mtu wangu tukule utu tusose. Tusose ni too soft. Otherwise mtu wangu, wacha ndawaambia kitu kidogo about nini, etiquette ya kukula mtu wangu. Etiquette ya kukula. Sasa nimeshikilia fork yangu na mkono yangu ya right. But kamera ingekuwa chini, unafaa kushikilia fork na mkono ya left. Alafu unashikilia knife na mkono ya right. Lakini juu aka kasose ni ka soft unaweza katakata. Lakini mtu wa sose ni soft unaweza ikata na fork na ikatike. Na hapa hivi by the way watu wanauliza hapa Mayolo tunatumiaga fork sana kuliko spoon. Unaona hiyo spoon iko hapo iko empty. So unaona kitu kama bacon ukijaribu kukata huwezi kata juu ni ngumu. So wacheni sasa, wacheni ni wa show vile unafaa kushika fork na ushike nini. Unaona? Mkono ya left inashika fork, mkono ya right inashika knife, unakatakata. Unakatakata unakula hivyo. Hivyo ndo, hiyo ndo nini. Kama singekuwa nimeshikilia kamera vile nilikuwa nimeshikilia nikikula, hivi ndio unafaa kuona manga. Mkono ya left mkono ya right inakata kama mkono ya left imeshikilia, alafu unauma na mkono ya left. Hivyo tu, ustaarabu kama mwenyeji, kama mwenyeji mtu wangu. Breko. Breko za break, hii ndio buffet. So hii ndio wanaita breakfast buffet. All you can eat. Unaweza kula as much as possible unataka. So yeah, hakuna haja ya kuharakisha. Ile ni ninakuaga ni saa ingine unapataga ukitaka kujua mtu ajui hizi vitu huanga anajaza plate kama kitu ingine. Alafu juu unaweza endea round 2. Unaona? Juu unaweza endea round 2. Ndo mimi nimeendea round 2 sasa. Nilikuwa nimeona kuna section siko nimeguza hapa nikasema, buda hapa ni nini? Kuja tuangalie kuna nini hapa. So mimi nikacheki hapa hivi nikaona, wacha tufungue tuone. Ala, kumbe hapa ndio wako na zile mayai ziko na adabu. So hii mayai iko na kafirifiri. Hii mayai wameweka jalapeno. Jalapeno ni kafirifiri. So hii ni mayai ile, hii ni mayai, hii ni ile sasa mayai fiti. Hii wameweka tunyama, mayai, so hizo sose. So ni mayai, sose na kafirifiri na tunyanya. Iko fiti mtu wangu. So unaweka kidogo, unaweka kidogo mtu wangu. Juu hii mwili ijengwe. Hii mwili ijengwe na mbao mtu wangu. Na usiai nini bana. Kama appetite iko kula my friend. Kama appetite iko kula my friend, kula my friend. Mtu asikutishie. Alafu sasa hapo kuna ka dessert. Dessert ni bread pudding. Hii wanaita bread pudding. Hii ni mkate wanaiweka manini, wanaiweka ma vitu zingine, lakini bread pudding hii kitu ni fiti. Hii ni mkate. Imewekwa manini, mashevesheve.
Ni mkate ingine tamu sana mtu wangu. Imewekwa ndani ya mavitu. Inaitwa bread pudding. Bread pudding ni nyingine sweet sana. So tunaenda pale tumalizie round 2. Round 2 mtu wangu, tukishamaliza round 2 tutakuwa fiti. Tutakuwa fiti. So yeah, tumayai, kafirifiri na ka bread pudding. Alafu tukafunge. By the way, hii napkin tulichukua unafaa kuwekeleanga hapo kwa magoti. So unawekelea hapo kwa magoti. Alafu unashikilia nini yako sasa, unashikilia fork yako, unajibonda, unajibonda mos mos, mos mos tu kama Mama Milka. Bas. Na kafirifiri na tusose. Nice, very nice, very nice, very nice. Very nice, very nice bana. So hii ndio inaitwa, hii ndio sasa breakfast buffet mtu wangu. Ukishamaliza kukula unalipa, ukishalipa unaachia waiter tip. Juu hapa ni US bana. Hapa huwezi toka bila kutip waiter.